Kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera amesema hayo mjini Bukoba wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli ambazo wanazifanya kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu, na kusema kuwa kwa kipindi hicho wamefanya uchambuzi juu ya uendeshaji wa masoko katika mkoa wa Kagera likiwemo soko la Rwamishenyi.
Katika uchambuzi huu tumebaini kwamba hakuna mikataba ya wapangishaji wa vibanda. Lakini pia idadi kubwa ya wafanyabiashara hawalipi kodi la pango la vibanda. Lakini pia kuna uvamizi wa vibanda unaofanywa na wafanyabiashara wanaopanga bidhaa chini. Pia hakuna ofisi ya afisa wa soko. Lakini watu binafsi wamejimilikisha vibanda ndani ya soko.
Mbali na kufanya uchambuzi katika mifumo ya uendeshaji masoko, wamefanya uchambuzi katika mifumo ya uendeshaji jumuiya za watumia maji vijijini na kubaini vyombo vya watumia maji havina utaalamu wa kutosha wa kuendesha shughuli hizo.
Vyombo vya watoa huduma za maji vijijini havina utaalamu wa kutosha wa kuendesha shughuli hizo. Lakini pia bei za maji zimepangwa bila kufuata mwongozo wa bei za maji ambao umetolewa na wizara. Pia hakuna uwazi na ushirikishwaji kwenye mapato na matumizi ya fedha zinazokusanywa kutokana na tozo za maji. Lakini pia kuna madeni makubwa yanayotokana na watu waliounganishiwa maji vijijini majumbani kutolipa bili za maji. Fedha baada ya kukusanywa hazipelekwi benki. Lakini pia viambatanisho vya marejesho ya matumizi yaliyofanyika havitunzwi sawasawa kwa mujibu wa miongozo ya fedha.
TAKUKURU pia wamefanya uchunguzi katika miradi 52 ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Kagera yenye thamani ya shilingi bilioni 9.2, na kati ya hizo miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 imebainika kuwa na dosari, na wamezishauri halmashauri husika ambapo miradi hiyo inatekelezwa kurekebisha dosari hizo. Benson Eustace,
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.